Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu mzee mzima wa Foa Diamond Platnumz bana.
Yeah. Diamond Platnumz.
Foa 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 tu.
Hapo
Unaona? Asivi habari ya mjini bana ni foa foa.
four four.
Foa foa ambao ni EP, jina la EP ya Diamond bana.
EP, hiyo EP sio Ip Man, yani sio Ip Man.
EP bana, hii EP ya Diamond bana ndo habari ya mjini kila mtu.
EP habari ya town.
Alafu Diamond kaja kutuvuruga akili kabisa alivyotoa na nguo za Foa.
Poa.
Kofia Foa.
T-shirt poa.
Wadau wanazitafuta katika maduka, lakini Diamond mwenyewe hajazungumza kuhusu hilo kuwa zitakuwa kwenye maduka gani au zitauzwa au ni za mastafu, ni watu wale wa karibu sana.
Au yani kwamba au kwamba au zitakuwa za majani kwamba tutatoa siku yenyewe siku ama ni fair ama vipi,
Ametuacha kwenye fumbo fulani ambalo mpaka saizi bado tunaitafakari, mzee wa Foa. Kuwa au kuwa ni fair tutagawiwa, Hajazungumza lolote, lakini mzee wa Foa bana yuko nchini Nigeria, Niger.
kuna kina Ijoma Ekena.
Nigeria bana, akimalizia EP yake bana, ameonyesha, unajua bana, duniani kuna raha, kila mtu kuna raha yake.
Kuna burudani.
Wewe katika soda zote unaweza ukatumia soda gani?
Pepsi pendwa.
Pepsi de.
Pepsi pendwa.
Pepsi, kampuni kubwa.
Ya. Kampuni kubwa afu unajua Pepsi ni na inashuka yenyewe.
Shuka yenyewe Pepsi.
Shuka yenyewe. Pepsi inashuka.
Pepsi Big.
Pepsi Big.
Ni moja ya kitu ambacho mimi nikitoka ni vitu ambavyo navitumia sana.
Yep. Alafu wakati mwingine unaona kama vile ukitumia Pepsi, yani Pepsi kidogo unaonekana kama ni mwamba fulani, alafu kidogo unajielewa, unajua.
Pepsi Big. Diamond Platnumz bana alikuwa akisikiliza nyimbo ikisema 4 4 4 4 2 ambao ni jina la EP, akinywa Pepsi
Pepsi Big
kwenye moja ya hoteli maarufu nchini Nigeria. 5 star hotel hiyo bana, 5 star hotel, 5 star hotel, nyota 5 hizo bana.
Nigeria. 5 nyota ngapi kaka? Nyota 5.
Bana, akiwa katika viwanja vya hoteli hiyo, Diamond Platnumz ameshare video ambayo akituonyesha jinsi maisha ya Niger yalivyo. Yaani unajua kuna wakati mwingine unaenda sehemu
Wakati mwingine kubadilisha kidogo
kubadilisha, unajua kaandaa EP kwa muda mrefu sana, anamalizia malizia kuiandaa, nadhani ni kitu ni michongo.
harakati michongo
Twende tukatazame video hiyo bana. Bana kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatumia Pepsi.
Alafu ile ukisikiza vizuri unaweza usielewe kama inasema kuna kafua pale kwa chini.
4 4 4 ni namna gani, ni swaga fulani ambazo zimetumika pale.
Unaweza unaweza hizi kama ni biti fulani hivi ambalo halina maana, ni alieleweki.
Lakini ni moja ya kupromote.
Ni moja ya ngoma, ni kwamba ni moja
Ni moja ya nyimbo labda, lakini ni jinsi tu ya kupromote jina la album yake 4.
nyimbo la album kwake.
4 imekuja kasi, watu wanaisubiri kwa hamu. Lakini Diamond bana alisema mwaka huu ni mwaka wake, mwaka wa Swahili.
Mwaka kwanza mwaka umechemka vibaya, ni mtu ni kuachia tu, ni kuachia tu.
Ni mwaka wa Swahili bana. Yaani alitangaza kabisa katika, alitutangazia kuwa nenda nchi yoyote wewe unaongea Kiswahili, nenda vua shati.
Yeah. Enda nchi yoyote, vua shati.
Yaani unaenda kwenye nchi ya watu unafika unavua shati. Yaani ni mwaka wa kutamba, ni mwaka ule wa kutembea, yani unajimwamba fae fulani hivi,
Yani, yani wewe tembea kokote muda wote, saa yoyote.
tembea kokote muda wowote saa yoyote. Diamond Platnumz bana amefanya kitu, amefanya mapinduzi katika mziki huu wa Tanzania, ama anapeperusha bendera yetu nchini kote. Lakini Diamond Platnumz bana ameshare video hiyo akiwa anamalizia EP yake nchini Nigeria. Hebu tazama video hiyo na ushare, ushushe comment hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, afu na mimi nitakutag. Safi Online ndo habari ya mjini. Subscribe channel yetu ya Safi Online kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itatokea kengele, kengele hiyo iguse mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Chawa.